Hii moja kwa moja kutoka uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia kikosi cha Raja Athletic Casablanca wakiwa wanawasili hapa katika uwanja huu tayari kwenda kwenye mchezo wao wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua makundi dhidi ya mnyama Nyasi wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa wa zamani wa ligi ya kandanda Tanzania bara, ambao wanakwenda kucheza mchezo huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unashuhudia hivyo, Raja Casablanca wakiwa wanawasili hivyo vyuma hivi kutoka kule nchini Morocco, wako tayari kwa mpambano, wako rasmi tayari kwa asilimia kadhaa zile ambazo zinapaswa kwenye maandalizi hayo, na kama ambavyo unashuhudia nyota hao wa kikosi hicho cha Raja Casablanca wakiwa tayari wako kamili gado kwenye kuelekea kwenye mchezo huo. Na utakumbuka kwamba mchezo wao uliopita walipata matokeo ya ushindi wa magoli 5-0 baina yao dhidi ya wapinzani wengine katika kundi hilo, kundi C la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambalo wapo wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Vipers, na walifanikiwa kupata matokeo ya ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Vipers ya kule nchini Uganda. Na kama ambavyo unashuhudia mnyama Simba na wenyewe walipoteza mchezo wao wa awali ambao walipoteza goli 1-0 dhidi ya Horoya kule nchini Guinea. Kwa hiyo hapana shaka ya aina yoyote ile, itakuwa ni mechi ya kufa na kupona, na kama ambavyo mnyama mwenyewe amejitahadharisha hivyo ama amejiweka kamili kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, ndicho ambacho wanajiandaa nacho. Horoya wanafahamu kwamba kuna kila aina ya mchezo watakwenda kukutana nao, hakuna rangi wataacha kuiona katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ili mradi tu vijana hawa wa wekundu wa Msimbazi Simba wafanikiwe kupata matokeo katika mchezo huo. Lakini pia haimaanishi kwamba ni garantii kwamba Simba lazima wapate matokeo, japo inawezekana kwa sababu wamewahi kupita wengi katika uwanja wa Benjamin Mkapa na mwisho wa siku wakakutana na changamoto ya kupata matokeo. Walipita hapo National Al Ahly kutokea kule Cairo nchini Misri, lakini pia vivyo hivyo wamewahi kupita RS Berkane wameshindwa kupata matokeo. Walipita hapo Kaizer Chiefs wakashindwa kupata matokeo. AS Vita kutoka nchini Kongo wamepita hapo na kushindwa kupata matokeo. Kwa hivyo inawezekana pia kwa miamba hii Raja Athletic Casablanca na wenyewe wakashindwa kupata matokeo. Ishara hii inaonyesha namna gani ambavyo mnyama amejidhatiti, anajiamini na anajua namna gani ambavyo anakwenda kufanya. Hamasa rasmi za mnyama kuelekea kwenye mchezo huo tayari zimekwisha kuzinduliwa. Ni kuona namna gani ambavyo mashabiki wanaweza kuweza kujaa uwanjani tayari kwa kuelekea kwenye mchezo huo, na hii inaonyesha ni namna gani ambavyo wenyewe watajitengenezea mazingira mazuri na muhimu zaidi ya kuweza kupata matokeo katika mchezo huo. Moja ya timu ambazo zinatolewa macho katika kundi hilo kwa maana ya kundi C la ligi ya mabingwa barani Afrika ni hawa Raja Casablanca. Kama ambavyo unashuhudia miamba hiyo ya Kiarabu, wachezaji hao wakiwa wanawasili hapa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam. Na kama ambavyo unafahamu, nilikuwa nakwambia tu kwamba moja ya timu ambazo zinatolewa macho kwa sababu tayari wamekwisha kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wao awali, lakini pia sio ushindi mdogo tu, ni moja ya ushindi mkubwa tu ambao ushindi wa magoli 5 na kuwafanya wasalie ama wasimame kileleni mwa msimamo wa ligi kuu, kwa maana msimamo wa kundi C wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na utafahamu kwamba tupo katika ile weekend ya kimataifa, ukiachilia mbali na namna ambavyo mnyama Simba ataingia vitani Jumamosi, lakini Jumapili pia wapinzani wao wa karibu katika ligi ya Tanzania kwa maana Dar es Salaam Young Africans na wenyewe pia watashuka vitani dhidi ya TP Englebert Mazembe. Na hapa na shaka utajua namna gani ambavyo nyota hao wa kikosi cha Raja Casablanca akiwa wanawasili hapa, nyota moja viongozi wa benchi la ufundi. Wapo wachezaji ambao paswa kuzingatiwa sana, Zniti, Mokadem, Harkasi, Badu, wote ni miongoni mwa wachezaji ambao huwa mara nyingi wakosi kwenye kikosi cha Raja Casablanca. Na kama ambavyo unashuhudia hivyo, mapokezi ya namna hiyo yaliyoandaliwa na wenyeji wao wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa hapo Jumamosi ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana wekundu wa Msimbazi Simba. Mapokezi hayo yakiwa tokea kwa namna ambayo na jaribu kuangalia ni kama jaribu kuitwa tuone namna ambavyo wanaweza kufanya chochote ambacho kinaweza kutokea, na mazingira haya yanaonyesha pengine wanaweza kuwa shindwa kutoa ama kutoa ushirikiano wa kuzungumza Maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo huo unataraji kuchezwa Januari kwa maana ya Februari 18 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakati unafahamu kwamba namna ambavyo mkwambie kwamba mapokezi haya yameandaliwa na uratibu wa wenyeji wao Wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo unamshuhudia mwamba mmoja hivi miongoni mwa maafisa kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akiwa ameambatana na wadada mashallah, maua warembo tayari kwa mapokezi. Hapana shaka ni kuonyesha ukarimu wao kwa wageni wao Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni afisa wa fedha katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, hapana shaka ndiye msimamizi wa mapokezi ama mratibu wa mapokezi haya, na kama ambavyo unashuhudia kwa namna ambavyo leta zawadi ya maua kuelekea kwa kabidhi ndugu zao ama wageni wao katika mchezo huo. Ni ukarimu wa namna ambavyo watokea na kile ambacho nasubiri kuona namna ambavyo wanaweza kutoa zawadi hiyo ya maua ambayo yanaonekana wapo nayo kwa kabidhi ndugu zao wageni wao Raja Casablanca kuelekea kwenye mchezo huo unaofuata.
2-0. Raja 2-0. Yeah. Huh?
Do you think it's so easy to win against Simba Sports Club?
Yeah.
What the confidence you have in that it's so easy to win against Simba?
Ayuma. Simba Tanzania is a good team, huh? Good team. Thank you.
Naam, na hivi ndivyo ambavyo basi lililowabeba wachezaji na benchi la ufundi la kikosi cha Raja Athletic Casablanca likiwa tayari limenaondoka sasa hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa, ama linaanza safari hapa kutokea hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Na hii ni rasmi sasa kwamba Raja wako Tanzania, Raja wako Dar es Salaam. Shughuli yao iliyowaleta hapa ni kwenda kuumana dhidi ya mnyama mkali wa mwituni Wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa mkondo wa pili wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo ambao hapana shaka ya aina yoyote kwamba ni miongoni mwa michezo migumu ambayo inatazamwa zaidi katika nchi ya Tanzania ama Afrika kwa ujumla wake weekend hii, kwa sababu unafahamu kwamba mchezo uliopita ulikuwa mchezo mgumu kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kupoteza matokeo dhidi ya Horoya, lakini pia kwa Raja ambao wenyewe walifanikiwa kupata matokeo ya magoli 5-0 dhidi ya kikosi cha Vipers kutoka kule nchini Uganda. Kwa hivyo hapana shaka yote miongoni mwa michezo mikubwa na mizuri na migumu ni mchezo huu kati ya Raja Casablanca dhidi ya mnyama Simba katika mchezo huu unaokwenda kuchezwa Jumamosi ya Februari 19, Februari 18 mwaka 2022. Safari imeanzia hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere.